Naam, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Hapo baadaye utakuwa unazipata za spoti na AKD. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu bajeti inatafuta mbinu za kuhakikisha kwamba serikali imepunguza matumizi yake ya fedha bila kuathiri utoaji huduma muhimu kwa wananchi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Ndindi Nyoro anasema hatua hiyo inajumuisha uwianishaji wa matumizi ya fedha za umma na rasilimali zilizopo ili kufanikisha ustawi wa kiuchumi. Nyoro anasema kuwa juhudi zinafanywa kuwashawishi wabunge kupunguza marupurupu yao na fedha miradi muhimu ya umma. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Kamati ya Bunge la Kitaifa inashirikiana na wabuni sera katika Wizara ya Fedha ili kuhakikisha matumizi yanawiana na fedha zilizoko. Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu bajeti Ndindi Nyoro anahimiza asasi za umma kutafuta mbinu za kupunguza matumizi ya fedha ili kupatia kipaumbele huduma muhimu kwa wananchi wakati wa ugavi wa rasilimali. Alisema tayari baadhi ya wabunge wanashauriana kuhusu kupunguzwa kwa marupurupu yao.
That we have already agreed that even as we cut our budget, those issues must remain because they are very important to the bosses of us, our bosses, who are the people of Kenya.
Kwingineko, wafanyabiashara wana matumaini kwamba gharama ya pembejeo za kimsingi itapunguzwa katika muda wa miezi 3 ijayo kufuatia kuimarishwa kwa mfumo wa usambazaji bidhaa na kuimarika kwa thamani ya shilingi ya taifa ya kigeni. Rais wa chama cha wenye biashara na viwanda Daktari Eric Ruto anasema ujumuishaji wa mbinu mbalimbali utachangia kupungua kwa gharama ya maduhuli na hivyo kuwezesha biashara nyingi kuimarisha mtaji.
What we want to do is that we want to tell government to be able to move very fast. We know they have documented approximately 100 billion, which is less than 20% of what is owed to the suppliers and contractors of government. But what we are saying is that there is a very slow process in terms of uptake and verification of the documents. So we want to move that one to the next level.
Mwishowe, Benki ya Kingdom inanuia kuongeza ruzuku yake kwa sekta ya kilimo na biashara ndogo na za kadri kupitia tawi lake mjini Meru. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Anthony Mboro amesema wananuia kupiga jeki ustawi wa biashara na eneo hilo kwa jumla.
We are grateful because we've gotten the opportunity to come here and be able to participate in this great economy, an economy that has got various other things like tea, coffee, and even tourism.
Nduta Mukami, Darubini.